Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa Azam Complex wakicheza dhidi ya Tabora United. Kwa mujibu wa ratiba, mchezo huu Simba Sports Club ndiye ambaye atakuwa mwenyeji. Mchezo huu utakwenda kuchezwa saa 12:15 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba wanataka kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kukaa katika nafasi zile za juu ili waweze kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu mpya 2024 2025. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 23, wameshinda michezo 15, wamepoteza michezo mitatu na kutoa sare michezo mitano. Simba wamefunga mabao 45 na wao kuruhusu mabao 23 wakiwa na alama 50 katika nafasi ya tatu. Lakini Simba wanakwenda kucheza na Tabora United inayokamata nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa wamecheza michezo 24, wameshinda michezo minne, wakitoa sare michezo 11 na kupoteza michezo 9. Tabora United wamefunga mabao 16 na wao kuruhusu mabao 29 wakiwa na alama 23 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tabora United wapo nafasi ya 15, na historia inaonyesha klabu ya soka ya Simba na Tabora United wamekutana mara moja, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza, mchezo ambao Tabora United walikuwa katika uwanja wao nyumbani pale Tabora, na mchezo ulimalizika kwa mnyama Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, mchezo ambao kwa upande mwingine mabao ya Simba yalifungwa na Fred Michael Koublan, Pao Mari Jobe, Sadio Kanouté na Chema Lone Fondo, kwa sababu mchezo huu ulichezwa tarehe 6 ya mwezi wa pili 2024. Kwa hiyo kwa sasa ni mchezo wa duru la lala salama, Simba na Tabora United wanakwenda kukutana, ambapo Simba anahitaji kupata ushindi huku Tabora naye akitaka kupata ushindi ili kuweza kujitoa katika zile nafasi za kushuka ligi kuu Tanzania bara. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga Tabora United, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na Tabora United, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza. Fahamu golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Ayubu Lakred. Fullback namba 2 ni Israeli Patrick Mwenda. Fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Chema Lone Fondo. Eneo la namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza mchezaji Babacar Sarr, huku winga namba 7 akianza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Edwin Balua. Eneo la kiungo namba 8 ni Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher, huku eneo la namba 9 akienda kuanza Fredi Michael Koblani Fredi Funga Funga. Eneo la namba 10 atakwenda kuanza Saido Ntibazonkiza. Eneo la winga namba 11 atakwenda kuanza Will Esomba Onana Somba Somba Onana. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi la mnyama ambalo linatarajia kushuka dimbani kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Kwa tuambie kwa kikosi hiki unakiona Simba ikishinda goli ngapi? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.